Mwape chanjo hizo za virutubisho, sijui lishe, sijui nini, mwape watoto. Mtu anayekosa lishe anakuja kuwa msumbufu ukubwani. Utafundisha, unachapa viboko, haelewi. Huyu mtoto vipi? Mpaka unaweza ukageuza na kichwa chini, unafanya hivi ili hakusikii. Tatizo ni lishe. Tunazalisha kweli chakula mkoa wa Songwe, vyakula vingi tunavyo, lakini thamani ya chakula au kuchukua muda mwingi kuhakikisha familia yako inakula chakula kizuri na bora, hatuna huo muda. Wakina mama wa Songwe mnachapa kazi sana. Wapo wakina mama pale kwenye ujenzi wa ofisi ile, alifika anabeba matofali, lakini sasa hivi anapaka na rangi mpaka huku juu ananing'inia huku tunamuona. Wakina mama wa hapa wa Mbozi wanachapa kazi kweli. Mungu awasaidie mpate hekima ya kulisha watoto. Pata muda wa kuchunguza watoto wako wanakula nini. Usiwatupie tu viporo, wewe unaondoka kwenda kutafuta hela. Usiwatupie tu maparachichi na ndizi, wewe unaondoka. Kuna hekima kwenye kula, si ndio? Na Mungu anasisitiza namna ya kula. Kaa watengenezee watoto chakula kizuri, wawe taifa la kesho bora. Mnajua kabisa Mheshimiwa Rais sasa hivi ananunua ndege, anajenga reli za mwendokasi, nini nini, umeme, kila kitu kizuri kinawekwa, anakileta hapa kwenye nchi yetu. Tuna bahati kubwa sana na tunatishia nchi zingine ambazo walikuwa wanajua Tanzania ni shamba la bibi. Sasa nani watakaoendesha zile ndege? Hamtaki Songwe itoe mapilot? Hamtaki. Sasa walisheni watoto, kaeni nao ili wawe na akili nzuri darasani, muwalishe chakula bora. Kama kuna chanjo wape watoto ili kesho wawe madaktari. Tunajenga hospitali ya rufaa pale ya mkoa tayari tumeshaanza kujenga na hela imekuja. Hospitali ya rufaa pale Hasamba, pita pale utizame, tunashusha matofali, msingi umeshaanza kunyanyuliwa, jengo la OPD tunaanza kulinyanyua. Sasa madaktari tutatoa wapi? Tuagize Moshi au muagize kwetu Njombe, lakini Njombe na kwenyewe kuna udumavu pia. Sasa sisi mikoa ya nyanda za juu kusini, sisi ndio tusitoe madaktari na wataalamu. Hili ni eneo ambalo wachungaji, viongozi wa dini mlisisitize sana. Hatufanyi vizuri katika viwango vya kitaifa. Mkoa wa Songwe uko chini, uko chini, uko chini. Hapa hatufanyi vizuri kwenye elimu, kwenye lishe hatufanyi vizuri. Matokeo ya darasa la saba ya mwaka jana tumekuwa wa 23, na huko nyuma tulikuwa tunakuwa wa 17, tumeshuka. Sasa tatizo ni nini? Si ndio udumavu tunaosema? Mtusaidie wazazi, kuweni wakali, lakini wakali wenye hekima, ule ukali wenye hekima ya Mungu, si ndio? Usilete ule ukali wa barabarani wa kupiga mpaka mtoto anamwaga damu, hapana. Na unampiga wakati umeshampa chakula. Kama hujampa chakula, kosa lako. Uanze kujichapa kwanza wewe mwenyewe kama inawezekana.